Karibu tena mtazamaji. Polisi wamempiga risasi na kumuua mshukiwa sugu anayeaminika kuwa kiongozi wa genge la Wakali Kwanza usiku wa kuamkia leo. Na kwingineko, polisi wanamzuilia inspekta wa polisi Sabina Kerubo kuhusiana na mauaji ya mwanahabari Eric Oloo aliyepatikana ameuawa nyumbani kwa inspekta huyo.
Panga hizi ndio ushahidi na kiwewe kwa wakazi wa Bamburi. Ila hapo jana wahalifu kutoka kundi la Wakali Kwanza wanaodaiwa kupanga njama ya kutekeleza shambulizi walikatizwa na walinda usalama, mshukiwa mmoja kuuawa huku wengine wakitoroka na majeruhi.
Maofisa wetu wakawa wako mitaani ndio wakaweza kuwakabidhi. Ijulikane kwamba wananchi ndio walitupea hii habari na ndio walifukuzana nao kwanza, na ndio si naye tukiwa pande yenye tulikuwa tukaweza kuchipi na tukaweza kufaulu kupata hiyo moja.
Katika mtaa wa VOK, hali ya uvundo wa taka na mbu kuonekana kukithiri kumewalazimu wakazi kuamua kuzoa taka angalau kujiepusha na mkurupuko wa magonjwa.
Swala hili limekuwa kwanza ni kero, kwa sababu licha ya kwamba takataka hizi zinatolewa, unaona kama leo tumefanya, lakini kuna magari usiku ambayo yanakuja yakirusha taka hapa.
Atuondolee hili jaa, maanake linatumiza sisi wakazi wa hapa. Watoto wanahara, watoto wanatapika, manyumba yetu yanavunjika.
Mifugo na ndege kama kunguru ndio wanaomiliki eneo hili. Kwa wakazi wanaoishi karibu, kilio kimekuwa kwa kaunti kuondolea taka, lakini ndio milima na milima inazidi kujikokota kiasi cha kuhatarisha afya zao, hasa wakati huu wa mvua inapoendelea kunyesha.
Tuna mwendo mrefu wa kufanya hii shughuli. Hii shughuli si ya siku moja, kwa sababu takataka zenyewe unaziona hapo ni nyingi.
Tukitoka hapa pia kule Mwakirunge ni kwetu. Tunataka gavana wetu wa county aweze kutusupport hata kule Mwakirunge kwa sababu
Tatizo la taka limeendelea kuwa changamoto wakati ambapo jaa la taka la Mwakirunge likionekana kuwa mbali kwa wengi.